Yaani mpira mtu yoyote anafungwa. KMC ni timu kubwa sana. Yaani watu washindwa kuijua tu KMC ikoje, imesajili vipi. KMC halmashauri pale imesajili vizuri. Hii kufungwa na Azam 4, yani mtu usichukulie poa kwamba unacheza na KMC labda timu dhaifu unaweza kuipiga mtu 5 au 6. Yaani kufungwa mtu goli 5 ama 4 ama 3 kuendelea ni mfumo, mtu anapoingia katika mfumo bahati mbaya anashinda. Wewe unaweza ukaamka vibaya siku hiyo, mtu akipiga kichwa goli, kapiga goli la mkono goli, unafungwa. Kwa hiyo yani sisi kutoka leo goli moja ninaona mimi ni vizuri sana, kwa sababu Yanga tunakuwa tusiweke sana kichwani kwamba lazima tushinde goli nyingi. Yaani muhimu ni pointi 3 sawa na magoli ni muhimu, lakini kwanza anza pointi 3 afu baadaye anafuata magoli.
Goli moja kwa kikosi ulichonacho ni sawa.
Goli moja ni, kama unaliona goli moja ni dogo, niuliza mimi mwenye mke, mashabiki wote hapa mwenye mke mimi, mume na mke mimi ndo mwenye mke. Goli moja kubwa sana, sikwambie mtu.
Mbona wa kimataifa walikuwa wanakula tano vipi?
Nisikize nikwambie, mtu akiingia kwenye mfumo anaweza kupigwa 4, 5 mpaka 6. Ila katika football kufungwa goli moja, haya KMC yupo kwenye ligi, alikuwa ana uwezo wa kunifunga mimi. Si ana wachezaji wazuri tu pale. Yule golikipa unamfahamu katoka wapi na kasajiliwa shilingi ngapi? Yule golikipa anaodaka pale, hajui Kiswahili yule. Mimi ndo nawajua KMC nje ndani kwa sababu nafanya nao kazi. Ni timu bora kabisa yenye wachezaji kibao wa kimataifa. Kwa hiyo sisi kushinda goli moja, Yanga Africa kajitahidi. Kwa jinsi KMC jinsi alivyokuwa anafanya mazoezi yao, yule kocha umemwona yule kocha ni kocha bora sana. Yaani umuone poa tu vile vile, ni kocha anasoma mchezo vizuri sana. Na ndio maana alikuwa anaingia na mipira mirefu. Yaani golikipa wetu akitokea Diarra wanapiga mpira kumtime Diarra. Ile kashawafundisha tangu wakiwa mazoezini kwamba Diarra ana mtindo wa kutokea, pigeni mipira mirefu, na wakawa wanajaribu hivyo. Yule Mao umemwona, Mao ni mchezaji mzuri sana. Yaani sijaona yani hapa mchezaji timu zingine kama Mao. Umemwona yule mtoto wa Kizanzibari yule. Kwa hiyo wale wana wachezaji yani waliokamilika, ila tu kwa sababu wale ni KMC. Ile ile KMC ibadilishe kwa Simba Sports uone inavyofanya vitu vyake. Kwa sababu zile ni timu ambazo KMC kwanza analala katika hoteli nzuri, katika nani kempu bora, nyinyi mnazurura. Ukitoka kempu ya Yanga inayofuata ni KMC. Wanakula vizuri, wachezaji wanalipwa mshahara tarehe husika, wanalipwa tarehe 24. Au ni KMC. Hawana shida. Mkurugenzi yani ikifika siku ya mishahara tu wanalipwa pale pale pap. Wachezaji wote wale wanakaa kambi, hakuna mchezaji anakaa chumba si cha jirani au anakaa nyumba jirani. KMC wote wanakaa kempu moja mwanzo mwisho. Kwa hiyo ni timu bora, yani mwaka jana sisi tulifunga 5, tusafiri sasa hivi tukienda tutaifunga 5. Mpira upo namna hiyo. Umeona yule pale Simba tumempiga 5 kaingia kwenye mfumo, mechi inakuja tukamtia 2 tukamtia 1. Yani mpira uko hivyo. Siku ukiteleza unapigwa nyingi, au sio? Kwa hiyo leo sisi wenyewe Yanga tutoke kifua mbele, eti tusitoke kinyonge, tumeshinda goli moja.
Na tushajipiga. Tushajipiga kifua mbele.
Unajipiga mwanambe kwamba tumeshinda goli moja na pointi 3.
Tatu ndio.
Tuulize sisi, bwana, mfano wewe kama vile umepata watoto watatu nyumbani kwako unashindwa kufurahia, ndio pointi zile, au sio?
Yes.
Kwa hiyo kwa sababu ukipata watoto watatu kwa mara moja furahia.
Na mimi kaka mkubwa samani kidogo.
Hivyo unavyotaka kujiweka unyonge, yani ulikuwa unataka ufewe. Hakuna.
Hapo.
Mimi nasemaje, Yanga mbele kwa mbele, goli moja linatutosha na pointi 3 zinatutosha. Hii ndio Yanga, hii ndio KMC. KMC timu bora sana.
Bwana.
Asante sana.
Bwana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.